MSWADA wa mageuzi ya katiba maarufu BBI ulipata hewa katika maadhimisho ya Madaraka kule Kisumu. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kunyoshea lawama kidole idara ya mahakama kwa kile alichotaja kama kutotathmini matokeo ya maamuzi yake. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu Martha Karambu Koome.
It is now constitutionalism.
Mbali na kuwa mwenyeji kwa wageni wa sherehe za 58 za Madaraka, uga mpya wa Jomo Kenyatta Kisumu vilevile uliunda nafasi kwa kupeperuka kwa semi za mswada wa mageuzi ya katiba wa mwaka 2020 maarufu BBI.
Everyone knows that the BBI is good. It's good for our country. It is even good for those people who are unhappy with it. But too many Kenyans have embraced fear of change over the need to continuously strive for a more fair, just, peaceful, cohesive, and democratic Kenya.
Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o aliusifia mtazamo wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga katika masuala ya ugatuzi, akisisitiza kuwa chuma kilikuwa moto na tayari kuratibu katiba. Itifaki zilionekana kutoswa kando Gavana Nyong'o alipomwalika naibu rais William Ruto na kumtaka mwalike kinara wa ODM Raila Odinga.
Wanajeshi hawa wanaondoka hivi sasa.
Naye Ruto ambaye hajaficha cheche dhidi ya mswada wa BBI akawa tisti kama chuma cha reli na kufanya kama ilivyoada na kumwalika rais jukwani katika itifaki ambayo wakazi wa Nyanza walitaka Raila ahutubie.
My brother Anyang' Nyong'o has already elaborated. With those few remarks, Your Excellency, it is now my very humble duty to request His Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, to make his statement and continue the program.
Ilimbidi Rais Uhuru kutamalaki usukani kukabili hali iliyoonyesha mzozo baina ya viongozi hao na akampa kinara ODM Raila Odinga nafasi ya kulihutubia taifa.
Sasa leo nitavunja protocol kidogo, mtanisamehe. Ningependa mbele ya niseme yale ambaye niko naye, nimualike ndugu yangu Raila Amolo Odinga, Jacob, awasalimie na awapatie salamu zake za madaraka. Karibu ndugu yangu.
Matatu makubwa ya nchi yetu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka mingi, Your Excellency, yale maadui bado wako na sisi mpaka leo.
In struggle, President Raila Odinga, Prime Minister President Raila Odinga, President Uhuru Kenyatta, for the joy that they have given to my president to be represented on this day.
Rais Uhuru Kenyatta hakuwa mchache wa maneno katika masuala ya mswada huo, akizitaka ngazi zote za serikali kujukumika katika utendakazi wake, haswa akinyoshea kidole cha lawama mahakama, akiitaka kutathmini matokeo ya maamuzi yake.
Is a decision against BBI a decision in support of the status quo? If BBI were to be stopped, who carries the burden of choice? On whose shoulders will ethnic majoritarianism rest? And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve?
Rais aliutaja mswada huo ambao bado unatafuta penyezo katika maamuzi ya mahakama ya rufaa baada ya majaji watano wa mahakama kuu kupaka tope mswada wa marekebisho ya katiba.
Our constitution, fellow Kenyans, is not a yoke around our necks, but rather it should be a mighty sword that can break the chains that limit all of us as citizens.
Iwapo kujukumika kwa rais na naibu wake katika hafla za madaraka ni onyesho la umoja wa taifa, mtazamo wao kuhusu mageuzi ya katiba umeonekana kukinzana huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukinyatia nyatia. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.